Ngoma fulani yani ukisikiliza huwezi kukaa. That's the thing.
Bwana eh.
You know what I mean? Yeah.
Of course Kiredio amechagua kuingia nayo leo studio. Tuanzie hapo hapo. Kwa nini?
Aha. Mimi ndo shabiki namba 1 Tanzania wa Diamond Platnumz.
Ah, ah.
Eh, eh.
Mimi nimemzidi hadi Zuchu, ajui tu.
Yamekuwa hayo tena Kiredio jamani.
Hatari. Ehe.
Naam.
Hatari.
Wewe ndo shabiki namba 1.
Namba moja.
Tanzania. Ehe.
Ah, sio duniani.
Nitakuwa nakosea nikikuuliza why Diamond?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Mhm.
Asilimia 70-80 ya vitu anavyofanya Kiredio kwenye content creation anaiga kutoka kwa Diamond.
Okay.
Mimi napandaga tu ndege zangu zile za abiria wengi, lakini kuna maklipu nayafanya kwa sababu tu Diamond anayafanya na anatishia watu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi vitu vingi sana namwangalia Diamond, namuiga Diamond Platnumz na inanisaidia, inanikuza.
Okay.
Kwa hiyo nitaendelea kuwa shabiki namba 1, nijifunze vingi zaidi.
Nice.
Nakubali.
Hivi hiyo nini hizo nyekundu nyekundu uzoeka mfuko wa nyuma ndo fashion?
Ah, umeziona?
Eh. Ah, kwa sababu ulifanya ili tuone.
Sasa unajua, no.
Ila hali ya.
Nilijua kwenye kamera mtu ananifuata nyuma.
Ah, ah.
Wewe kama umeona bahati mbaya.
Ah, yani kwa sababu mimi sasa sizungumzii kwa sababu kuna kamera.
Ehe.
Uko nje ukiwa unatembea ndio umeshuka, yani kuna kuwa na kumi kumi inabidi zichungulie sasa hivi.
No, zile no, afu zilikuwa mbele, nikaona mbele zitaonekana haraka, ili niziweke nyuma.